Sababu za watu kuondoka kwenye maisha yetu. Kuna nyakati ambazo tumekuwa tukiwa na watu wazuri ambao walitufaa sana kwenye maisha yetu, ambao tuliwaita best friends, tuliwaita marafiki, tuliwaita marafiki wa damu, tukaamini kwamba hawa watu hawatakaa waondoke kwenye maisha, na tukafunguka kwao na tukawa wazuri kwao na wakawa wazuri kwetu, na tukatengeneza uhusiano uliokuwa mkubwa sana katika kipindi kikubwa cha maisha yetu. Lakini viliwahi kufika vipindi ambavyo wale watu waliwahi kuondoka, na nyakati nyingi waliwahi kuondoka wakiwa na maumivu, wakiwa wametuachia nyuma kwenye maisha yetu. Lakini huwa tunajiuliza ni kwa nini hawa watu huwa wanaondoka kwenye maisha yetu. Leo nina sababu tatu muhimu kwa nini watu huwa wanaondoka kwenye maisha yetu. Kitu cha kwanza ni muda wa huyo mtu umeisha. Siku zote kila anayekuja kwenye maisha ya mtu ana sababu. Hata wewe kwenye maisha ya mtu fulani ambaye anakuita rafiki una muda fulani. Na kwa nini tunasema muda wake umekwisha? Muda wa mtu kukaa kwenye maisha yako unategemeana na lengo au kusudi lililomleta kwenye maisha yako. Kama ni rafiki mlikuwa naye mnasoma chuo, mmemaliza chuo, yule mtu niamini mimi itabidi aondoke kwenye kile kipindi. Maana tukiangalia kuna marafiki ulikuwa nao wa vizuri sana na mlikuwa mnapendana sana, hasa vipindi vya masomo. Na yule mtu alivyokuja kuondoka, si kwamba mmeachana kwa ubaya au mmegombana, lakini kuna yale mawasiliano, kuna ule ukaribu, kuna ule ukaribu wa ndani mliokuwa nao umeisha. Ni kwa sababu gani? Muda wake umeisha. Lakini kuna wakati mwingine kwenye point hiyo ya muda kuisha, kuna matukio yanayowakutanisha. Kuna wakati mwingine mmewahi kukutana kwenye vitu ambavyo vimewasababisha mkutane, either ni matukio, either ni sinema, au ni matukio ya kufurahisha, sherehe na vitu kama hivyo. Wale watu baada ya hilo tukio, mara nyingi hawa watu huwa wana tabia ya kuondoka. Lakini sababu ya pili ni kutokana na aina ya maisha unayokuwa nayo. Kuna vitu vinavyosababisha kwenye maisha aina ya watu kuondoka na aina ya watu kuja. Mfano, kuna wakati ulianza kuanza kukua kwenye kiuchumi au kuongezeka kwenye level za maisha, kuna watu ulianza kuongeza. Na si ukiangalia si kwamba wewe ndio uliowatafuta, ila wale watu walitokea kuingia kwenye maisha yako. Ni kwa sababu gani? Kila level ya maisha inavuta aina fulani ya watu. Lakini pia kuna aina fulani ya maisha unaposonga mbele, wale watu ambao walikuwa nyuma kwenye hali ya kwanza uliokuwa nayo lazima wataondoka. Hii ndio sababu kuna watu wengine hujagombana nao wala hujakoseana nao, lakini kuna ule ukaribu unaondoka kutokana na nini? Kutokana na aina ya maisha ambayo unakuwa ukihama au ukisogea kutokana na siku. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho, kwa nini watu huwa wanaondoka kwenye maisha yetu, ni kutokana na kuingiliana kwa mambo au kutofautiana kwa mambo. Kuna wakati mwingine kuna aina fulani ya vitu unavyovipenda au kuna wakati fulani ni misimamo fulani inapoingiliana, mara nyingi hawa watu huwa wana tabia ya kuachana. Hata ukichukulia mfano, kuna nyakati fulani au kwenye misimamo fulani huwa unabaki peke yako. Si kwamba wale watu hawakupendi au si kwamba wale watu hawakuthamini, lakini kutokana na nini? Kutokana na misimamo unayokuwa nayo au kutokana na aina fulani ya misimamo au standings unazokuwa nazo kwenye maisha zinakusababishia aina fulani ya watu kuondoka. Lakini nataka nikwambie mwishoni kabisa kwamba pale inapokuja mtu kuondoka kwenye maisha yako, usikatae huyo mtu kuondoka. Ni vyema mtu kama ni wakati wake wa kwenda, mwache aende, kwa sababu kuna hasara kubwa za kumfanya aliyetakiwa kuondoka aendelee kubaki, na huwa mara nyingi inasababishaga maumivu na magumu kwenye maisha, kwa sababu siku zote mtu ambaye hakuhitajika kubaki kwenye maisha anapobaki, siku zote wanasema takataka ni kitu kukaa mahali pasipohitajika. Kwa hiyo mtu ambaye wakati wake uliisha akiendelea kukaa kwenye maisha yako atasababisha vitu fulani ambavyo havikutakiwa. Kwa hiyo nataka tu nikwambie si vibaya kwa ajili ya wale watu walioondoka kwenye maisha yako. Kikubwa ruhusu kwamba wakati wao uliisha na anza maisha mapya, na pale utakaporuhusu watu wapya watakuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo usiwe na expectation nyingi sana, lakini pia usiwe muwazi sana kwa watu na usiwategemee sana watu, kwa sababu kipindi wakiondoka yale uliyoyategemea kwao yatakudisappoint na kukuumiza. Sijui ni vipi ambavyo umejifunza hapa, unaweza ukaniandikia hapo chini. Jina langu ni Mwalimu Elisha Emmanuel. Wakati mwingine.
Maneno ya mwalimu.